Katika jina la Yesu, ibada hii iwe historia kwenye maisha yangu.
Katika jina la Yesu, ibada hii iwe historia kwenye maisha yangu.
Sema amen.
Amen.
Keti kwenye uwepo wa Mungu, nikupe vasi kadhaa.
Hallelujah.
Please, Mungu abariki sana. Yeah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukianza na kile kitabu cha Ayubu, ile sura ya 13 mstari wa 26 tuliyokwisha tunapitia, pia tunaweza tukakumbuka. Mstari ule wa 26 anasema hivi: kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kunirithisha maovu ya ujana wangu. Wanitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Mwisho wa kunukuu kwenye hiyo Ayubu sura ya 13 na mstari wake wa 26 na mstari wa 27. Lakini ukija kwenye Ayubu sura ya ile ya 33 tena unaweza ukasogea hapo, alafu tukasoma pamoja mstari wa 11. Mstari wa 11 Biblia inasema, hunitia miguu yangu katika mkatale na mapito yangu yote huyapeleleza. Anasema huku anayapeleleza. Kila unakoelekea shetani anapeleleza. Kila unakoahidiwa biashara shetani anapeleleza. Unakoahidiwa kazi shetani anapeleleza. Unapopata tu mchumba ambaye mnaweza mkaingia naye kwenye uhalisia wa ndoa, shetani anapeleleza. Vitu vingi vinaharibika katika upelelezi. Lakini unaona hapa anasema hivi, ukiangalia Ayubu alikuwa amefanya research, anasema hunitia miguu yangu katika mkatale. Yani kwanza anamfunga, akishamfunga ndo anakuja kumuini katika mapito yake yote kuyapeleleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huku upande mwingine 13 unaona 27 pale anasema waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Yani hapa ni kwamba yale mapito, zile mission, zile vision ambazo unazo zinauawa zote. Unataka kupata kazi anaua, unataka kuolewa anaua, unataka kufanya hivi anaua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia ukija kwenye kitabu kile cha Zaburi ukija kwenye hii sura ya 56 ukaja tu kwenye mstari ule wa 6, anasema hukutanika hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu. Wataokoka kwa uovu wao? E Mungu, waangamize kwa hasira yako. Bwana asifiwe sana. Sijui mnaelewa kinachoendelea hapo. Maana yangu ni kukukaribishia taarifa ya ule mkatale. Lakini kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume tuliangalia, sitakuwa na sababu ya kurudia, lakini leo nataka pia nikulete kwenye kitabu cha Methali, sema amen, ile sura ya 4 na mstari wa 26. Tukianzia pale anasema ulisawazisha pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Hii ni baada ya ukombozi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo vizuri. Anasema 26, hulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Hii anasema uzisawazishe. Wewe unayenisikiliza, uzisawazishe. Uzisawazishe. Unaweza kuwa unataka ufunguliwe mkatale. Alisema hata mwalimu wa Sunday school hapa, sijampongeza, lakini niseme Mungu akubariki sana kwa ufahamu hali ya juu. Umefundisha kiwango ambacho nimependa. Bwana asifiwe sana. Alisema mwalimu wa Sunday school kwamba inawezekana ni wewe mwenyewe bado umeshikilia vitu fulani, alafu unataka kuona kama hujafunguliwa, lakini kumbe kuna vitu umeshikilia. Umeshikilia historia za zamani, umeshikilia mambo fulani. Sasa hapa anasema wewe uzisawazishe, wewe mwenyewe uzisawazishe. Sio tunapotangaza kufunguliwa utafunguliwa tu, hapana. Anasema uzisawazishe. Katika Methali 4:26 anasema ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Manake kama hujasawazisha tabia, hujasawazisha mifumo yako, njia zile unazozitaka za Mungu hazitatokea. Matokeo yake utaona kama hakuna Mungu, utaona kama unachelewa. Kwa wakati Mungu anatangaza Pia na sisi kuna vitu lazima tuviachilie. Sema amen. Sema amen. Wakati Mungu anatangaza baraka zetu, na sisi kuna vimambo tuviachilie. Kwa mfano, wewe unataka ufanikiwe, unataka baraka, unataka mume, unataka mke. Lakini pengine katika hali binafsi wewe ni mchoyo, hupendi kushare vitu vya msingi na wengine. Ukitembelewa na wageni unaficha chakula. Alafu unataka Yesu akubariki. Ukipata pesa hutaki kutoa zaka. Ukipata pesa hutaki kutoa sadaka. Ila uko tayari kumtafuta mtu fulani ukampe ofa. Kuna ndugu zako wanateseka, wanaishi maisha magumu. Unawaona hata huwezi kuwanunulia sendo ya shilingi 3,000. Ila tu unataka sifa, ufanye kitu kwa sifa mpaka wakusifie. Ndio anasema uyasawazishe mapito yako, alafu zile njia zitathibitika.
Amen.
Haushei vitu muhimu na watu. Huwezi kuingia kwenye huzuni za wengine. Wewe unataka ufanikiwe. Pengine hivyo ulivyopigika ndo adhabu ya Mungu, mnamalizana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pengine vile ulivyo kila kitu kinagoma, Mungu hajaona kama akikubariki wewe mlango wako utabariki na wengine, kwa sababu kawaida ya Mungu ni kutengeneza daraja. Anaangalia mwenye moyo wa utoaji ili ambariki. Hujawahi kuwaza kuhusu walevi? Niliwahi kuwaza wazo fulani hivi kuhusu wanywaji wa pombe. Hawakosagi pesa ya kulewa. Hawakosagi pesa ya kulewa. Na siku moja nikawa na tafakari, na akifika akipata hiyo pesa ya kulewa, akiingia nayo baa, hata wale ambao hawajui wakitazamana tu wakapeana tabasamu, anasema apewe na yule. Yaani hawana roho ya uchoyo. Lakini wewe usielewa, wewe usiyefanya hiki, wewe usiyegusa hiki, lakini ndio unaona unapambana na maisha, hupati hata 5,000. Lile lilevi halikosi hela za kulewa. Yaani ukiwa bairi ni ngumu pia kupata. Siku moja nikajaribu kutafakari katika roho, nikafikiri kwamba pengine shetani huwa anaona kwamba huyu kwa sababu hizi pesa hatajenga, huyu kwa sababu hizi pesa hatanunua kiwanja, analewa tu, labda ndo nifungulie milango kwake kwa sababu asifanikiwe kufanya vya maana. Na kweli pesa ikienda kwake analewa, hajengi, analewa, hanunui kiwanja. Sasa labda pengine wewe ambaye unawaza nikipata 300,000 lazima nifungue biashara hii. Sasa na wewe hupati hiyo 300,000. Sijui mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna mtu ukiwa na mipango mingi ya pesa, Mungu anaangalia moyo wako. Kama wewe ni mtoaji, kama unaweza ukakubali wengine, kama unaweza ukajiachisha, ukaamua kumbariki mwingine, hata kama unacho kidogo, Mungu lazima afungulie mkondo wa fedha uje kwako, kwa sababu kuna ambazo atazileta kwako sio zikusaidie wewe, atazileta kwako ili zipite zikafanye mambo ya watu wengine.
Amen. Amina, amina.
Bwana asifiwe sana. Nafikiri hiyo ndo kitu ambayo mimi naamini. Yaani rekodi ya mtu mtoaji inajulikana, na mtu bairi utamuona kwenye sura. Hata nyinyi ambao mnajaribu kuwa mnapishana na watu fulani, mnajaribu kunegotiate business na nini, usifanye biashara na mtu bila kujua sura yake ikoje. Ndio hao unasikia wanatapeliwa kwa njia ya mtandao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna mambo lazima uwe mwangalifu sana kwenye imani. Sema amina.
Amen.
Uwe mwangalifu sana kupanda pesa pia kwenye mazingira ambayo unafanyia biashara, kwa sababu vilio vingi vinatufata. Kuna mtu anaweza akawa bairi kutoa pesa ya chakula, lakini akawa mwepesi kutoa pesa fulani, hata kubeti, hata kufanya hivi na hivi. Sema amina. Sasa ile inaharibu network ya uchumi wako. Ukiwa mtoaji, Mungu kuna kitu anafanya. Tunapozungumza habari ya mkatale, niliwapa mfano kwamba mkatale anafungwa mtu ambaye hatakiwi kumove. Tuliona hata Yesu anasema kuna watu wanatembea lakini ni kama wafu. Yaani wanatembea lakini ni kama wafu. Yaani maana yake kwenye mindset zao, ufahamu, akili yake, yani mtu anatembea lakini hajielewi. Alafu akasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, maana yake kwenye movement wote watadumbukia wapi? Shimoni. Alikuwa anazungumzia vifungo, lakini mahali pengine akajaribu kuambia vijana kwamba nendeni ule mlima unaowakabili mtamkuta mwanapunda pale amefungwa, manake hali zaidi ya kifungo. Bwana asifiwe.
Ni pale pale alipofungiwa ndipo alipo. Mwambieni tu mimi mkamfungue mumlete. Na watu wakiwauliza mwambie Bwana ana haja naye. Yaani alikuwa kwenye operation ya deliverance, kuwafungua watu waliofungwa. Lakini ukiangalia katika Isaya anasema kwamba huwa kuna maandiko pale na katika Luka yameshare kwamba yeye ametumwa kuja kuwafungua waliofungwa na vifungo vyao na watu gani na nini na nini, na kutangaza mwaka nini, uhuru wa mwaka ulio sijui mwaka uliofanya kitu gani. Bwana asifiwe sana. Ni picha ya namna hii. Kanisa lazima likuweke huru. Ulikuwa na kansa, ulikuwa na pressure, kanisa lazima likuweke huru. Sema haleluya. Ndio maana wakati huzuni imepamba huko nyumbani, huzuni imetanda sehemu zingine, lazima uangalie kwamba mahali ambapo panatajwa amani na uzima, amani na Mungu anaonekana kufanya vitu, hapo ndipo panapokustahili wewe kwenda. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi leo nataka niseme Mungu atakufungua zile eneo ambazo umefungwa, lakini ikawe ni pamoja na kufunguliwa kwenye nafsi na moyo wako. Sema amina. Ayubu amesema hata nafsi yangu pia. Anasema nafsi yangu, yani walipoifunga wakafunga na nafsi yangu, lakini mapito yangu nayo wanayapeleleza. Leo unaweza kuona uko salama, lakini hujui vikao vya watu wangapi wanakaa wakiangalia fursa ulizonazo wewe, wakaangalia kazi na maisha unayoyafanya. Na watu wengi hawaji kwako kuharibu kwa sababu wanakufahamu. Wengi wanaharibu tu kwa sababu wewe kuna namna unavyoonekana. Mungu ninayemtumikia afunike maisha yako. Wote wanaokuwazia mabaya wasiyaone hayo mabaya tena, na wanaokuwazia mambo magumu nasema wewe mambo yakabadilike ya mema katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Nataka nikusomea andiko moja kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inazungumza habari ya mtu mmoja aliyekuwa amefungwa. Sema haleluya. Sema jina la Bwana libarikiwe. Kuna eneo nataka nikusomee alafu kisha nikuelekeze mambo mazuri. Fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna sura nzuri pale ya 3 tu pale, na ni historia maarufu kabisa ambayo inajulikana kwa kila mmoja, lakini historia hii itahusika katika kufungua vifungo vyako leo, kwa sababu kuna mtu ambaye pia alikuwa hatembei tangu kuzaliwa na ye maisha yake yalikuwa magumu. Biblia inasema basi Petro na Yohana walikwea pamoja kwenda hekaluni, na ni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho hiki nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua. Mara nyayo zake na vifungo vyake miguu na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka. Mpe Bwana makofi na kumsifu Mungu. Sema haleluya. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu naye unaona alikuwa ni kijana wa familia ambaye alizaliwa, niliwahi kuwapa hiyo historia kwamba alizaliwa kwenye jamii ya watu wengi na watoto wengi walizaliwa, pengine wengi odini siku hiyo, lakini na yeye alipozaliwa hapo sasa mama kule mtaani kwanza alionekana mjamzito. Siku zote akaonekana mjamzito, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka miezi 9. Lakini alipokwenda leba, Mama yule watu hawakumuona tena, hawakuona tena kile alichokizaa, kwa sababu yule mtoto alikuwa mlemavu na walimficha ndani. Vijana wa mtaa waliendelea kuhesabu siku, wa mama wa baba walijua yule mama pengine mtoto amekufa, lakini kumbe alikuwa amemficha ndani kwa sababu hakuwa na miguu kwa muda mrefu. Lakini vijana walikuwa lile walivyoona muda wa kuanza shule hawamuoni, na wengine mpaka wanamaliza masomo yao, labda darasa la 7 hawakumuona, na wengine wakamaliza pengine vidato hivyo vingine hawakumuona. Ndipo wakauliza kwenye ile familia kwamba kuliwahi kuwepo ujauzito ulienda wapi? Yule mama aliwakaribisha akaonyesha, ndio wakanunua kibaiskeli cha kuwa wanamsukuma wale vijana wa mtaani, wakachanga wakanunua kile kigari cha kumsukumia, kwa sababu ni kijana wa intake yao katika kuzaliwa, lakini hawakumuona kwenye majukumu kwa sababu miguu yake ilikuwa imefungwa na ibilisi. Walipoanza kumchukua wakawa wanampeleka maeneo ambayo yana muingiliano wa watu wengi, sehemu ambazo wanaweza kupata fedha. Lakini msaada ule waliokuwa wanautoa haukuwa msaada wa moyo. Walijua hata wao wakimfikisha sehemu, zile pesa zikipatikana anazochangiwa, baadaye wakirudi wanagawana naye. Kama walipata 6,000, yeye atapata 3,000 na wao watagawana zingine. Kwa hiyo kuna misaada mingine unaona ni kama msaada, lakini mtu kuna kitu anakuwa amemention kwako. Sema haleluya. Kwa sababu tu umefungwa miguu. Biblia inasema yule alivyowaona wale mitume wakiingia hekaluni saa 9 muda wa ibada, alivyowaona tu yeye alikinga chombo chake ili apate nini? Sadaka kwao. Na wao wakajua sadaka haimstahili mlemavu, sadaka haimstahili maskini, sadaka haistahili kupewa mtu mwingine, ila sadaka wanaitoa wao kanisani, madhabahuni. Wale mitume wakamwambia hivi, sisi hatuna sadaka hiyo unayoitaka wala dhahabu, utajiri unaotaka kwa kuomba sisi hatuna, ila tulichonacho ni hiki, kwa jina tulilolibeba ndani, huyu Yesu tuliyembeba ndani, tulichonacho leo ni hiki, kwa jina hilo hilo ambalo tumeliamini sisi, ni kwamba simama na hii miguu yako ifunguke uende. Yule kijana wakamsapoti kwa kunyosha ule mkono, Petro akamshika ule mkono, alivyomuinua namna hii akagundua mkatale umekatika kwenye miguu yake. Alipogundua mkatale umekatika, kijana akaruka juu, alafu akaanza kuwafuata nyuma. Walipoingia kule hekaluni, na yeye kijana akaingia hekaluni. Walipoanza wao Petro na Yohana kumsifu Mungu, kijana naye akaanza kumsifu Mungu. Ndipo wapendwa wengine kama nyinyi hapa waliokuwa wanamuona kule ni maskini wa kutupa, waliokuwa wanamuona anaombaomba sadaka, wakastaajabu, wakaanza kushangaa. Walipokuwa wanashangaa, ndipo hapo kijana akaongeza kumsifu Mungu. Ukikatiwa mkatale wa umaskini, ukikatiwa mkatale wa madeni, ukikatiwa mkatale wa utasa, kikubwa kinachofuata mbele yako ni lazima ujiconnect kumtukuza Bwana. Sema haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba yule kijana akaanza kucheza, akaanza kumsifu Mungu. Wakati wao wanachungulia miguu yake ambayo hawakuwahi kuiona, lakini yeye anamtukuza Mungu ambaye jina lake limempa miguu mipya. Na mimi nakubariki mchana huu wa leo. Pengine wanaangalia umaskini wako, wanaangalia madeni yako, wanaangalia kukatwa kwako, wanaangalia kulia kwako, lakini sasa wewe endelea kumsifu Bwana, kwa sababu kuna jambo kiroho limekwisha tokea. Hiyo mikatale imekwisha funguliwa, hayo mateso yamekwisha funguliwa, hiyo ndoa imekwisha funguliwa, hiyo kazi yako imekwisha funguliwa. Wakati wao wanaangalia ulemavu wako, wewe anza kumtukuza Bwana. Wakati wanaangalia magonjwa yako, wewe anza kumtukuza Bwana. Wakati wanaangalia kufeli kwako, wewe anza kumtukuza Bwana. Tulicho nacho ni kimoja tu, kumuinua Yesu katika kila jambo, kumuinua Yesu kwenye furaha na tunamuinua Yesu kwenye mateso. Maandiko yananiambia ya kwamba walipokuwa wamemfungua ile miguu yake, yeye kijana alianza kurukaruka akimtukuza Mungu hekaluni. Sijaona mtu anamtukuza Mungu hekaluni. Ni maombi yangu na dua tangu leo, kila ulichokuwa umekiplania chini ya jua, Bwana akakiruhusu hekaluni. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema watu wataona sura yako inabadilika kwa sababu ya kumtukuza Bwana hekaluni. Watu wataona maisha yako yanabadilika kwa sababu ya kumsifu Mungu hekaluni. Ukisikia kipindi cha sifa, Ni zaidi ya kipindi cha kuombewa. Ukisikia kipindi cha sifa ni zaidi ya kipindi cha mambo mengine. Na mimi nataka kanisa hili liwe ni kanisa la sifa, liwe ni kanisa la kusifu. Kuna watu wamebeba vitu ndani, kuna watu wana huzuni ndani, lakini ikifika wakati wa kusifu, wewe pamoja na vitu vyako muinue Kristo kwenye sifa. Kuna mizigo ataitua kwako, kuna mateso atayaondoa kwako, kuna mambo magumu atayaondoa kwako, kwa sababu kipindi cha sifa Biblia inasema Yesu mwenyewe hushuka. Hashuki akaonekana kwa mwili, lakini katika roho anaingia kwa kila mmoja. Aliyekuwa na madeni za kuja hekaluni wasikuone unatembea kama zamani. Ni maombi yangu na dua, Mungu akafanye jambo jipya, maisha yako yakabadilike. Inua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Pokea kung'aa katika jina la Yesu Kristo. Nasema pokea kung'aa katika jina la Yesu. Kuna mambo mazuri yanakuja mbele yako. Kuna watu waliona haujavaa suti nzuri, nasema saa hii wataiona unaivaa. Kuna watu hawakuona unavaa shela, sasa hivi wataona unaivaa kwa sababu umefunguliwa ule mkatale. Nataka mtu mmoja akung'ute hiyo miguu chini, aseme huo mkatale umetoka kwenye miguu yangu. Huo mkatale wa umaskini umetoka kwenye miguu yangu. Huo mkatale wa kukataliwa umetoka kwenye miguu yangu. Huo mkatale wa kubezwa umetoka kwenye miguu yangu. Huo mkatale wa ukoo mzima kutofanikiwa, ukoo mzima kutoolewa umetoka kwenye miguu yangu. Ukoo mzima kutooa, sasa hivi nenda ukaozeshe binti zako, kwa sababu mkatale wako umevunjwa. Nenda ukaozeshe wanao wa kiume, kwa sababu mkatale umekatwa. Inua mikono, sema haleluya. Ninambariki Yesu wa mbinguni asiyeshindwa jambo kwenye maisha. Inawezekana wamekucheka, inawezekana wamekudhihaki, lakini nayaona majira yamebadilika. Ninaona majira yamebadilika. Kuna mkatale umebadilika, ule mkatale umeondolewa. Maisha yako yatakuwa tofauti na ulivyo. Inua miguu yako igonge tena chini, gonga wa kushoto, gonga wa kulia. Sema sasa nitafika nilikokuwa nimezuiwa. Sasa nitakanyaga nilikokuwa nimezuiwa kukanyaga, maana maandiko yako wazi yanasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hatutadondoka kwenye mateso, wala hatutadondoka kwenye maradhi, wala hatutakufa kizembe. Ninajua shetani ameandaa ajali kwa mwezi huu wa 11 ili watu wasione Disemba, ili watu wasione Krismasi. Ninajua ameandaa ajali, ametega mitego yake ili watu wafe kabla ya kuiona Januari. Lakini wewe unayekung'uta miguu, ninaona ajali zinakaa mbali na wewe. Ninaona ajali zinawaacha watoto wako. Ninaona ajali zinawakimbia ndugu zako. Ajali zinaondoka kwenye himaya yako. Unavogonga miguu yako, unawakilisha ukoo wako kuwa salama, unawakilisha watoto wako kuwa salama. Inasema safiri mpaka 2025, safiri mpaka 2026, safiri mpaka 2028, safiri mpaka 2030. Hakuna kifo wala mauti. Nenda ukafanye biashara, nenda ukainue duka lako, nenda mtaji wako ukaongezeke, nenda ukapate connection na watu wenye uwezo. Ninawaita watu wakakuongezee fedha, watu wakakuamini wakupe mtaji, watu wakakuamini wakupe vyanzio. Inua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana wamekufunga kama yule punda, lakini Yesu anasema huyo nina haja naye. Ndio maana leo nimemleta kanisani, kwa sababu namfungua miguu yake. Hata yule aliyekuwa na shida ya mguu, ninaona Bwana anaukausha. Hata yule aliyekuwa na mateso ya miguu, ninaona Mungu anaiponya. Hata yule aliyekuwa anasikia inakufa ganzi, ninaona Bwana anaiponya. Nasema hata biashara zako sasa hivi Mungu anaziponya. Nasema hata hilo pango la nyumba Mungu anakupa fedha ya kulipa. Inua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Ni maombi yangu na dua, Mungu akaruhusu malaika wa fedha, Mungu akaruhusu malaika wa afya, Mungu akaruhusu malaika wa kazi, Mungu akaruhusu malaika wa ndoa, wote wa kuingiza sehemu yako husika. Mungu akaruhusu malaika wa uzima. Nasema hautajuta tena. Tarehe ya leo ikalili tarehe hii. Mungu akafanye jambo jipya. Bwana akafanye kitu kipya. Maisha yako yakawe tofauti. Ninaona neema mpya inainuka kwako. Nasema walijua hautafika mbali, lakini saini anaona utafika mbali. Walijua hautaenda mbali, nasema sahi watakukuta mbali, na kule mbali utakakokuwa ni lazima we ndio utawaita. Inua mikono yako, sema haleluya, sema haleluya. Ninajua umedharaulika, lakini naona dharau zinaondoka. Ninajua umekataliwa, ninaona roho ya ukataliwa inaondoka. Ninajua umebezwa, ninaona heshima inarejeshwa. Kuanzia leo hii hawatakutukana tena. Kuanzia leo hii hawatakuona ufai tena. Kuna watu walijitoa kwenye maisha yako, sasa hivi watakutafuta kwa gharama. Kuna watu walijiondoa kwenye himaya yako, sasa hivi watajirudi kwa gharama na hawatakupata kwa wepesi. Ninaona unawapangia appointment tena za mbali na unazirusha ili warudi kwako kwa adabu, na kila kitakachowarudisha ni baraka utakazokuwa nazo. Hawatarudi kama walivyokuacha, watarudi ukiwa umebarikiwa. Inua mikono, sema haleluya. Kwa yeyote anayetusikiliza, wewe unayetupata toka mikoani, tunaosha miguu tarehe 10 Jumapili ya kesho kutwa, Jumapili ya wiki hii tutawaosha watu miguu. Ninakualika wewe na ndugu zako, kubali mje muoshwe miguu, ili Dar es Salaam iwe baraka, na mkoa wako uwe baraka, na chama chako uwe baraka. Mahali popote utakakoenda, watu wajue kuna mtu muhimu ameingia. Ninakuosha miguu Jumapili, hakikisha haukosi ibada hiyo, ili maisha yako yabadilike. Naomba ukae kidogo. Naomba ukae. Naomba ukae kidogo nikusomee andiko moja. Nikusomee ili andiko hapa kwenye ule mstari wa 6. Biblia inasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anasema simama uende. Nataka nione mtu akienda sasa. Nasema nataka nione mtu akienda. Kwenye biashara nataka nione mtu akienda. Kwenye kazi nataka nione mtu akienda. Kwenye ndoa nataka nione mtu akienda. Kumiliki mashamba nataka nione ukienda. Kumiliki kazi nataka nione ukienda. Nataka nione ukienda. Kumbe Bwana anasubiri uende. Akasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, anasema simama na uende. Maana yake huo mkatale wa tangu kuzaliwa, huo mkatale wa tangu kuzaliwa haupo tena kwenye miguu yako. Anasema simama sasa uende. Huo mkatale haupo tena kwenye miguu yako. Ninaona watu wanaenda, ninaona watu wanaenda kubadilisha fedha, watu wanaenda kununua mizigo, watu wanaenda kununua kazi, watu wanaenda kumiliki mashamba, watu wanaenda kumiliki vitu vya thamani. Nenda ukamiliki vitu vya thamani. Watu wanaenda kununua magari. Anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anasema simama uende. Nenda kwenye hiyo ndoa, nenda kwenye hiyo biashara, nenda kwenye hiyo kazi, nenda kwenye huo uponyaji. Nenda, nenda, nenda. Nenda ukamiliki hizo mabilioni, nenda ukamiliki hiyo kazi. Naomba ukae, naomba ukae. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani huwa ana njia, akijua mtu anaamini hiki anamwaminisha kingine. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie neno la Mungu huwa haliendi bure. Anasema kwenye Isaya 55:11, neno langu halitanirudia bure, bali litatimiza kile nilicholiagiza. Amen. Ili neno la leo nataka uende nalo leo. Halitarudi bure, lazima likakufanyie kila nilichokitamka. Amen. Amen. Hautadharauliwa tena. Mwambie Mungu vitu vizuri vyote vikawe sehemu yako. Akupe maarifa na akili ya kuvimiliki. Sema amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa utatembea na watu wanaokufanana. Mungu atakuletea watu wanaokufanana. Una marafiki wa kiwango hicho kwa sababu maisha yako bado yako hapo. Lakini Mungu akikuinua anaanza kukuletea watu wa level fulani ya juu. Na hao ndio unaweza kushauriana nao. Hao wa level ya chini bado ni wabishi kukuelewa, na wengine wanapishana na wewe kauli. Lakini Mungu akianza kukuinua anakuletea watu mtakaozungumza lugha moja. Mkianza kushughulikia visa, mnashughulikia visa pamoja. Mkianza kufungua maflemu, mnafungua mjini pamoja. Mkianza kuzungumza habari ya ndoa, mnazungumza pamoja. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Yaani wewe mtu ukiona sahi umemzidi kiwango, anza kumvuta katika hali ya wema. Sema amina. Lakini kadri Mungu anavyokuinua ndivyo na wewe uanze kujikubali. Sema amen. Nilikuwa namueleza rafiki yangu mmoja nikamwambia maisha ndio yanakuchagulia mahali kitu cha kula na mahali pa kula. Maisha ndio yanakuchagulia wewe ule nini au ule kwa wakati gani. Lakini ukifanikiwa wewe ndio unayachagulia maisha unachotaka kula. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kadhaa hivi. Kuna wakati ukiwa na maisha magumu unaweza ukaingia ukala popote. Ukaingia popote kwa mama ntilie yote ukala. Lakini kuna level ukifika unasikia nafsi inakataa kuingia pale. Unaona bora nikakae sehemu fulani japo ina gharama lakini nile pale. Mungu akakuruhusu kukaa sehemu hizo. Hii sehemu ambazo unaweza ukasema ukaingia ukasema niongezee maharage kidogo, mbona umenipunja sijui hiki. Hizo sehemu sio zako tena. Hizo sehemu hazitakuwa za kwako tena. Na hii lazima uelewe kwamba hata kwenye mashauri yako na watu lazima uangalie ni mtu wa namna gani mnashauriana naye kitu. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa rafiki yako ni mlevi sana na we hulewi. Sasa hata kushauriana naye ni kugumu. Hata kuna wakati unapoteza ushauri. Unaweza ukamshauri ukamwambia wewe mbona unapenda sana kunywa pombe? Pombe hazitakufikisha popote. Achana na pombe, tumwamini Mungu. Yeye anaweza akakwambia we chai imekufikisha wapi? Ni jeuri tu. Ni jeuri tu. Bwana asifiwe sana. Lakini saa hii hautawapata wa aina hiyo. Utapata mtu ambaye ukimshauri jambo anakushukuru na anakuambia leo lunch twende sehemu fulani. Yaani unaona mtu hata anang'aa, ananona, lakini kumbe kuna watu wanamshauri mambo mazuri. Na usifikiri mambo mazuri ni mpaka upate pesa. Kuna amani inatangulia moyoni. Mungu akitaka kukubariki hakuletei pesa moja kwa moja, anakupa kwanza amani. Unakuwa ukitembea unahisi kama unamiliki vitu vizuri, wakati havijatokea, kumbe ndio vinaanza kuja. Inua mikono, sema haleluya. Sema haleluya. Achana na watu wanayekwambia oh, sijui mapenzi ni safari ndefu na nini. Unamwambia mimi mbona ndo naamka hata sijaanza kusafiri. Mimi ndo naamka. Sema amina. Yaani kuna mwendo ambao wewe utatembea nao kulingana na vile ulivyobarikiwa. Unajua mimi nakwambia haya mapenzi ni safari ndefu, sijui nini. Mwambie mimi hata kutoka sijatoka. Ndio kwanza nataka kuoga. Bwana asifiwe. Huyu anayeleta lugha ngumu ngumu ziache kwake. Wewe sikiliza moyo wako. Sijui unanielewa ninachosema. Wewe kuna lugha Mungu atakuwa anazidondosha kwako. Pale wanapoona ni pagumu sana, wanakwama wengine, wewe unaisikia kuna ufunuo wa kukuvusha hapa. Na kuna vitu vingine Mungu anataka wakwame wengine, wewe ndio upite ufanikiwe. Sema na mimi nitapita pale kwa sababu miguu yangu imefunguliwa. Sema mimi nitapenya pale kwa sababu hatua zangu zimefunguliwa. Na Mungu akawape vitu vizuri, hata gari likawe zuri. Sema amina. Sema amina. Yaani ulivyo Mungu akupe vitu vinavyokufanana. Kuna maisha unayaishi leo sio maisha yako kabisa. Na mimi nasema yakatae hayo maisha, sio ya kwako. Maisha yako yanakuja katika jina la Yesu. Katika utawala huu huu kuna maisha yanakuja. Hayo sio ya kwako. Hayo sio ya kwako. Ya kwako yanakuja. Hii ni jiografia ulikuwa unapitia kukusanya historia tu. Lakini kuna life inakuja utacheka mwenyewe kama mwenda wazimu. Vijana Mungu akawape wake wenye akili. Kama mimi hapa. Ila kuna vitu msije mkavijutia. Unajua kuoa mke mzuri sana ni sawa na kumiliki shamba la miwa karibu na shule ya wanafunzi.
Sema amina. Kuoa mke mzuri sana ni sawa na kumiliki shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Mungu akafanya hivyo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nataka Mungu atengeneze mabinti hapa ndani watakaomjua Mungu katika roho, hata wakikemewa jambo wanajielewa. Unajua wanawake wengi huwa hawaombi msamaha, wanazidiwa na makahaba. Mke wa ndani, mniwie radhi wa mama kwenye hilo. Wake wengi wa ndani ambaye ameshajiaminisha kwamba hapa ni mimi, hawaombagi msamaha. Hata kama amekosea, anataka msamaha uombe wewe. Lakini unakuta mwanamke wa mtaani anaomba msamaha kutwa hata mara sita. Kutwa mara sita anaombaga msamaha. Amekubipwa anaomba msamaha. Kahaba. Amefanya hivi anaomba msamaha. Unakuja unakuta kundi kubwa la wababa linahamia mtaa wa pili kwa sababu ya msamaha. Yaani mwanaume anafuata hekima na discipline fulani, hata kama mahali anapoenda si sahihi, lakini kuna ile care. Sema amina. Wale wanaweza wakasema umechoka wakufanyie message, lakini mke message hafanyi. Punga mkono namna hii, sema haleluya. Anataka msamaha uombe wewe. Lakini haya viruka njia. Sema amina. Sema amen. Maana yangu ni hii: Mungu anapotubariki atupe watu wenye ufahamu wa kiroho. Sijui kama mnanielewa. Yaani Mungu akakubariki wewe ambaye hujabarikiwa eneo, lakini akupe mtu ambaye anaweza kukaa kwenye level unayoitaka wewe. Kwa sababu kuna vitu unaweza kuvidhibiti visitokee. Ni kweli tunazo tamaa, sema amina. Lakini kuna vitu ambavyo ni hekima na maarifa vinazidi tamaa. Vinazidi tamaa. Pata mtu anayekuelewa, iwe kwenye duka, iwe kwenye biashara, yani aweze kukuelewa. Kitu kingine mimi huwa sipendi ni uongo. Uongo ni mbaya. Yaani unajua mtu leo akikwambia, mfano mimi nimwambie labda mzee Kamanzi kwamba bwana kitu fulani kinauzwa labda milioni au ni kiwanja, alafu yeye afike akute kinauzwa 400,000. Siku nyingine hata niamini. Hata nikimwambia kuna kitu kinauzwa 50,000 atakuwa na mashaka, itabidi atafute njia zingine. Kwa hiyo utakuta pale nimejijengea wigo mbaya. Lakini ukiwa mwaminifu, iwe kwenye biashara mtu kakuamini kakuweka, iwe kwenye kazi, lugha yako inakuwa ni moja. Ninakueleza Mungu, hata yeye asipokulipa mshahara mzuri, Mungu atakuinulia watu watakupa pesa. Ukweli. Vijana leo tunao hapa kanisani, tunataka Mungu awape neema wawe wa kweli hata kwenye mahusiano. Lazima wawe wa kweli. Kwa nini nimesema usifanye biashara na mtu sura hujaielewa? Sura pia huwa inazungumza. Sura inazungumza. Huyu anayenieleza hiki ataninunulia, huyu atafanya. Wengine unakuta anaweza akampanga tu, mimi nitakufanyia hiki, mimi nitakufanyia hiki, kwa sababu ana shauku ya kupata kitu fulani. Na anapohitaji mzigo ndo anaongeaga vitu vingi nini sana. Anaanza kuongea mimi nitakufanyia hiki, hata ambavyo hana. Ni rahisi sana kuazima nguo akavaa pendeze pale. Wewe unaona mtu hata mtaani kwenu katembelea demu mpya, wewe unaamka umevaa suti kwenda kuchota maji bombani. Yeye demu kafikia nyumba ya jirani mkali, wewe ndo unaulamba kishenzi eti ukafate maji pale. Bwana asifiwe. Ukweli unamweka mtu nini? Huru. Na ukiwa mkweli vitu vingi vitaelekea kwako. Kuna watu leo maisha yao yamepanda kwa ajili ya ukweli. Bwana asifiwe. Na Mungu anaitaka ile nini? Anasema ninyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka nini? Huru. Mtu mwenye ukweli hana lugha nyingi. Anajua akisema ndio ni ndio, hapana ni hapana. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mtu pengine bado yuko mbali na wewe kwa sababu anajua wewe si mkweli. Sasa kwa neema hii, ukiwa si mkweli, ule nao ni mkatale. Ukiwa si mkweli, ule nao ni mkatale. Pengine uliachishwa kazi. Biblia inasema hata Paulo alikuwa anaitwa Sauli, lakini siku alipoijua kweli akasimama anaitangaza kweli. Akajua mimi nilikuwa Sauli, lakini sasa Ni Paulo, maana nimekutana na Bwana. Ukishakutana na Mungu kwa mkweli, mtu akuache katika kweli yako. Bwana asifiwe sana. Yaani ule ukweli ukufanye wewe kuwa smart. Na mtu mwenye ukweli huwa hababaiki, kwa sababu uongo utaongea utasahau kama uliongea hivi, unasahau. Siku nyingine unakuja kuongea kingine. Biblia inasema mtanaswa kwa maneno yenu. Yaani juzi tu ulimwambia Bwana, mimi nitakununulia suti ya sikukuu, nitakununulia nguo ya sikukuu. Ghafla umesahau, unamwambia aisee, nasikia hizo sendo zina bei kubwa, yaani 4,000. Sasa mbona suti ndio ina bei na umeahidi mwenyewe? Unasahau kama umeshaahidi, umepiga kipengele. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi Mungu huyu tunayemtumikia atatuweka kuwa wa kweli na atatupa watu wa kweli na maisha yetu yatakwenda mbali. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Nataka kila mmoja ainue mikono alafu tukiri maneno haya. Sema, Bwana Yesu, kwenye miguu yangu hakuna mkatale tena. Hakuna mkatale tena. Kwenye nyayo za miguu yangu hakuna mkatale tena. Tangu leo hii nimefunguliwa. Hii miguu yangu hakuna uchawi, hakuna magonjwa. Na kwenye huu mwili tangu saa hii ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Roho za madeni kwenye hii miguu hazitasoma tena. Kwenye hii miguu roho za kwenda kliniki kila mara hazitasimama kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naomba unibariki kwa kinywa hiki kilichonitamkia kwamba nimefunguliwa kuhusu mkatale na kwamba nitavuka kwa mwaka huu bila ajali, bila magonjwa, kwa jina la Yesu. Neema yako itaniheshimisha, neema yako itaniinua. Tangu leo hii naomba unisaidie roho za ukataliwa, roho za madeni, roho za uongo, roho za mafarakano. Tangu saa hii, wewe mafarakano huna nafasi kwenye maisha yangu. Wewe mafarakano huna nafasi kwenye ukoo wangu. Wewe mafarakano huna nafasi kwenye biashara yangu. Wewe mafarakano, roho za ubishi, roho za ubishi, roho za kujihesabia haki hazina nafasi kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, naomba uniinue kwa majira haya haya. Naomba ubariki kazi za mikono yangu, kila nitakachogusa ikajulikane kuwa ni faida, kila nitakachokamata, kila nitakachoahidiwa kikaonekane kuwa ni faida. Inua tu mikono yako. Kila utakachoahidiwa, sema kila nitakachoahidiwa nikakipokee kwa wakati, kilicho haki yangu hata ambacho sijakiona kikaelekee kwenye maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, uaminifu huu naomba ukae moyoni mwangu. Sitakuwa na kauli zilizo kinyume juu ya maamuzi yangu na imani yako. Naomba unitetee katika kila eneo na unipe utauwa, niwe na matendo mema, niwe na maisha mema na mafanikio yaonekane. Hata hizi nguvu zangu zinazopotea kwa watu, naomba unirejeshe, naomba unirejeshe. Hata zile biashara ambazo sijaziona, nitakapozifuata zikanipe faida. E Bwana Yesu, nimeteseka sana, nimekataliwa sana, nimeachwa sana. Naomba iwe mwisho ile roho ya kuachwa, ile roho ya kukataliwa, ile roho ya umaskini, hata ule utasa. Naomba tangu leo uwe mbali na maisha yangu kama kaskazini na kusini. Leo hii, tarehe hii, iwe ni uhuru wa kipawa changu kujulikana kwa watu. Iwe ni kipawa cha utajiri, iwe ni kipawa cha baraka, iwe ni kipawa cha mafanikio, iwe ni kipawa cha kujenga, iwe ni kipawa Cha kumiliki naomba nikakivune kwa jina la Yesu. Kila nitakapokuwa kwenye mahangaiko yangu, naomba uniletee watu, uniunganishe na watu wenye uelewa, wenye uwezo, watakaonielewa katika kweli yangu na katika matamko yangu. Nipe lugha yenye radha kwenye biashara, nipe lugha yenye radha kwenye jamii, nipe lugha yenye radha kwenye kazi, nipe lugha yenye radha kwa marafiki, na uniinulie marafiki wenye uwezo na mawazo mema. Tangu leo hii niinulie marafiki, niunganishe na viongozi kwenye department zao mbalimbali, niunganishe na watakaonipa tenda kwa jina la Yesu.